Kipigo utakachokipata hakipimi umeiba Tecno, umeiba iPhone, umeiba pochi haina kitu ina karatasi, umeiba si gari. Kipigo kinatakiwa kifanane. Kwa vibaka sasa sisi hatuna majambazi, tuna vibaka vibaka tu. Kazi ya majambazi wameshaifanya. Na ndio maana usikisikii bunduki na nini. Zamani ilikuwa hata mtu kwenda benki kwenda kuchukua pesa. Na mnakumbuka kipindi kile ndio WhatsApp zimeingia, watu wanafuatiana tu message. Bado usiende pale, ukienda pale milioni 2 na kutoa roho. Sasa hivi hatuna, lakini kuna vibaka vibaka wameanza. Nafikiri na huku Temeke wananusanusa. Na huko Masaki Masaki nimeambiwa kwa kipigo chao hakipaswi kuwa kipimo umeiba nini. Wewe umeiba Tecno kinafanana na aliyeiba iPhone. Umeiba pikipiki kinafanana na aliyeiba Hama. Uliiba si Saiti Mila, jamani nilikuwa nachukua tu Saiti Mila. Kipigo kinafanana na aliyeiba Dreamliner. Hatuwezi kuharibiwa kazi dakika za majeruhi. Tunataka 100% Dar es Salaam iendelee kuwa shwari. Wanaofanya mazoezi wafanye mazoezi kwa furaha. Akiamka saa 11 amani ipo. Akiamka saa 9 amani ipo. Akitaka kesho usiku amani ipo. Kwa vibaka nawapa salamu tu. Hakuna aliye tayari kuharibiwa kazi dakika za nini? Za majeruhi. Hapa ndio tunafunga kazi. Mimi ndio namaliza miaka yangu hii na mwaka mmoja wa kuwa DC nikiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, niteuliwa mwezi wa 3. Alafu mwezi wa 3 mwezi wa mwaka 2016 nikateuliwa kuwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo na mwaka mmoja wa ukuu wa wilaya ndani ya kipindi cha wakati mzee Jakaya anamaliza muda wake, na miaka 4 ya kuwa mkuu wa mkoa, ndio nafunga hesabu ya miaka 5 ya utumishi wa umma. Sitaki rekodi iharibike. Kwa pale ambapo mambo sasa utahitaji, kwa sababu nina uzoefu wa kutwanga watu, niite. Hawa watu hawezi kutu. Wamerudi rudi, sio wametokea wapi? Wanapita pita huko mitaani. Kwa hiyo makamanda wote wa mkoa wa Dar es Salaam tunataka tulani operation. Imeanza na jana imepata taarifa nzuri Kinondoni. Nataka tupige. Lakini sio kupiga yenyewe mtasema naenda kupiga watu. Tunapiga kwa mujibu wa sheria. Tunaelewana? Tunapiga kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Sheria yetu ni kwamba tukikukamata tunakuchukua, tunakupeleka kwa mujibu wa sheria. Sasa nyinyi wenye watoto wenu mnaowajua tabia zao, wakanyeni mapema. Hawa watu wako kwenye jamii yetu, tunaishi nao, tunakula nao, na wengine wakitoka kupola tunapokea vile walivyovipata kwa njia isiyo halali. Na wasii wazazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, chunga mwanao. Utamlaumu RPC, utamlaumu OCD, utamlaumu Mambo Sasa, utalaumu kamati ya usalama. Hatuwezi kuwa kamati ya usalama kama bado kuna watu wanaporwa mitaani. Tusaidie kwa kumchunga mwanao. Kwa kama unafahamu mtoto wako anapenda udokozi, hakikisha wewe ndio unakuwa pingu yake. Mlinde, msimamie, muonye, mkanye. Akija kwetu tukimkuta ni halali yetu. Hivi corona imeisha, huwezi kusema oh, sasa kipindi hiki watampeleka wapi? Sehemu ya kumpeleka ipo. Na mimi na hofu ya kwamba unaweza kukuta vibaka ni watu tayari wana mambo yao mengi, wanataka kuumiza wengine. Lakini wahakikishie tu kwamba vyombo vya ulinzi na usalama viko kazini. Tusingependa kuchafuliwa rekodi na vibaka wanaotembea tembea na visu, wengine si wembe, wengine si nini. Na watu wote wanaofanya kazi hasa usafiri wa pikipiki. Ndio maana nimeitisha mkutano wiki ijayo, tutakutana na bodaboda wote wa mkoa mzima. Tunataka bodaboda pamoja na bajaji tufanye mkutano wa pamoja.
Wa kushughulika na watu pia ambao wanawaibia na wao pikipiki. Mmoja juzi kaibiwa, anaambiwa nipeleke sehemu fulani, kafika kwenye kichaka anasema bana, huko nakozidi kwenda nafikiri hela yangu inataka kuisha. Kwa hiyo nipigie mtu simu anitumie salio ili nikulipe. Jamaa kasimama pembeni, kumbe wenzake wanakuja na pikipiki, wanampiga panga, wanachukua pikipiki, wanakimbia. Sasa hiyo huu mwezi huu tunamalizana nanyi, ili tunapoendelea kusherehekea mafanikio ya Dr. Magufuli, utulivu na amani ikiwa ni msingi wa mafanikio yetu.